Hii ni Maganga TV.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na kutupa uwezo kukutana hapa leo kufanya jambo kubwa kwa mnasaba wa kuimarisha chama chetu. Tumshukuru Mola atusaidie, atuzidishie kutupa nguvu na afya na kutuwezesha kufanya mambo yetu vizuri kwa ajili ya manufaa ya chama chetu na kwa nchi yetu kwa jumla. Aidha, nichukue nafasi hii kwanza kushukuru sana uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Mjini, kwanza kutualika kuja kushiriki nao katika jambo kubwa hili la uzinduzi ya Vunja Ukimya, jambo kubwa sana. Na mimi niungane na mwenyekiti wangu wa mkoa na walionitangulia wote waliosema kwamba wilaya Mjini imebuni jambo linalofaa kubuniwa. Asanteni sana. Aidha, tunashukuru pia wilaya Mjini kwa kunialika kuwa mgeni rasmi wa jambo hili. Asante sana. Nataka pia nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu wakuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi kwa namna nzuri wanavyosimamia uongozi wa nchi yetu, lakini na kwa namna bora wanavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani inatekelezwa uzuri kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani inatekelezwa vizuri kwa upande wa Zanzibar. Tunawashukuru na kuwapongeza sana, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu ya kutekeleza majukumu yao vizuri zaidi. Ndugu zangu, leo tumekuja kufanya uzinduzi wa Vunja Ukimya CCM ushindi lazima mwaka 2025.
Kazi kwao wapinzani, kazi kwao kimpango wao.
Si CCM tumezoea kushinda, tunazijua mbinu za kushinda na tutashinda. Haya maneno mnasikia wanasema wameshaona dalili zote za ushindi wa CCM. Na sisi tunawaambia hizo rasharasha, mvua karibu itanyesha rasmi. Haya maneno wanayosema, wanasema kwa maksudi, wanasema kwa kuwa wamehisi na wameona utekelezaji wa aina yake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kipindi kifupi cha Dr. Mwinyi hapa Zanzibar, kasi ya utekelezaji haijapata kutokea. Mambo mengi yametekelezwa na mengine Tayari imeshafikia kwa 100%. Kwa hivyo kuna kila dalili za kuzidi kiwango cha utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo tumpongezeni sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi yake nzuri. Hatutoi kweli, hatutoi, hatutoi, hatutoi.
Asante Korupara.
Dr. Mwinyi katika kipindi kifupi hichi kazi imeonekana, na kwa sababu kazi imeonekana, ndio maneno maneno ya fitna, majungu, kutaka kugombanisha kwa makusudi kati ya wananchi na uongozi, wananchi na serikali yao. Lakini wenyewe tuko macho, tunayaona, tutayajibu. Na moja katika mpango wa kujibu ni hili ambalo la vunja ukimya. Kwa hiyo wanapoona kwamba juhudi zimefanywa, matokeo mazuri yanaonekana, wanajua watakosa wafuasi. Na ndicho alichosema mzee wetu Mzee Haji hapa kwamba mnapofanya mambo yenu kwa umakini vizuri na kwa mafanikio, wabaya hawakosi. Ndio maana wanaanza hizo chokochoko, kwa sababu wanajua watakosa wafuasi na watakosa mafanikio mbele ya safari. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ndio maana wanasema hayo mnayoyasikia tuyaseme. Sasa nini wajibu wetu na nini wajibu wa vunja ukimya? Kazi yetu ya mwanzo ile wenzangu wengi wamesema, kuimarisha umoja wetu ndani ya chama chetu. Hii ndio kazi ya mwanzo kabisa, kuondosha aina zote za tofauti zetu na kusahau yaliyopita, tukaganga yajayo. Umoja ni nguvu. Wakati wa uchaguzi ni kipindi maalum, tofauti za hapa na pale zinajitokeza, chuki za kupitia kiuzi zinatokea, fitna fitna zinatokea, hasama hasama ndogo ndogo zinatokea. Lakini tunapomaliza uchaguzi, wana CCM, tabia yetu tunarudi tunakuwa wamoja. Kwa hiyo turudini sote tuwe wamoja. Umoja ni nguvu. Tuache kwanza tofauti zetu, tuwe kitu kimoja. Na hata kule jeshini, inapofika wakati wa mapambano, wanapotaka kwenda vitani, jambo lao la mwanzo katika komandi ya mwanzo ni kuwa moja na kusimama sawasawa. Na mnapokwenda katika mapambano, mnatumia nguvu zenu zote. Ndio maana hata majeshi watafuta majeshi wao wastaafu. Nimetoa mfano wa jeshi kwa sababu ndio na majeshi leo hapa. Wanatafuta wastaafu, wazoefu katika mambo, wakakaa pamoja, wakapanga, wakasonga mbele. Kwa hivyo wazee wetu kama kina Mzee Haji hapa, Na wastaafu wengine na wote, lazima sasa tuwashirikishe katika safari ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kila nguvu itumike. Wakati umefika, sisi kama CCM tunarudi kwa kitu kimoja, tunagombania chama chetu cha Mapinduzi. Lazima 2025 tushinde kwa kishindo kikubwa zaidi, na hatuna sababu kwa nini tusishinde kwa kishindo kikubwa zaidi, kwa sababu ahadi yetu sisi na wananchi ni ilani yetu na tumeitekeleza vizuri, na jemedari wetu mkuu Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri. Kwa hivyo wana CCM tuna kila wajibu wa kumpamba Dr. Mwinyi na kumpa umbele wa kuongoza tena jahazi letu kwa kipindi kinachofuata. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo kwa kuwa tumefanya kazi nzuri, utekelezaji uko vizuri, hatuna shaka yoyote na ushindi wetu. Kazi yetu ianze kwa kuifanya vizuri, kwa kushirikiana vizuri, ili tupate mafanikio makubwa zaidi.
Endeleeni kuvumilia. Sasa nitakuelezeni sera ya Chama cha Mapinduzi ni amani, na amani ndiyo ngao yetu sote. Tupo hapa kwa sababu ya amani. Sasa wenda wazimu mkiwajibu, nyinyi mtaitwa wenda wazimu, na nyinyi mtakuwa ndio mlioharibu amani yenu. Na hawa ndicho wanachotafuta hawa, haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi.
Huyo ndio Dr. Salum Amour, komando tulikuwa naye. Mzee wetu huyu alifanya kazi kubwa sana katika kipindi kigumu sana, lakini alisimama kuitetea Zanzibar na Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, ampe umri wa kheri, tuendelee kuwa naye mzee huyu, na wazee wetu wote hatuna budi kuwaenzi na kuheshimu. Jambo lingine ambalo mmelibuni watu wa wilaya mjini kupitia Vunja Ukimya, mmelieleza hapa kwamba kazi yenu nyingine mliojipa ni kwenda kuitekeleza na kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi, mafanikio yake. Huo ni wajibu wa CCM wote, lakini kwa sababu kamati hii imebuni mbinu hii, mimi naamini na mbinu ya kwenda kueleza mafanikio ya utekelezaji wa ilani kuanzia kwenye mashina mpaka kwenye mkoa itafanyika vizuri. Kwa hiyo naombeni sana mkaifanye kazi ya kueleza mafanikio yetu, lakini wakati huo huo mfanye kazi ya kuilinda ilani yenyewe na mafanikio yenyewe. Utaniuliza Munailinda kwa kujibu hoja. Wakati umefika wana CCM tujibu hoja. Na kama alivyosema Dr. Salimini punde, sisi hatujibu hoja kihuni. Sisi tunajibu hoja kistaarabu, kwa umakini kwa tuliyoyafanya. Tutakwenda tueleze mafanikio, tujibu na hoja. Na hoja zilijibika vizuri, mwenyekiti, kwenye mikutano ya hadhara. Lazima sasa tujipange katika ngazi mbalimbali, twende tufanye mikutano yetu ya hadhara, tueleze mafanikio yetu, tujibu hoja zinazoibuliwa kwa ufasaha na kwa umakini na kwa usahihi. Maana majibu tunayo, majibu ya kutosha yako, na hayo yote yaliyosemwa yana majibu. Na hapa msomo utenzi, mama yangu Farida alisema mengi ya maneno yao ni uchoyo tu na wivu wa mafanikio yetu. Hawapendi kuona maendeleo hayo. Sasa tunajengewa barabara, mtu analaumu, unataka nini? Tunajenga mahospitali, unalaumu, unataka nini? Tunajenga mashule, unalaumu, unataka nini? Na mengine mengi yanayofanywa katika nchi yetu. Kwa hiyo mjue, asijua maana haambiwi. Kwa hivyo sisi wenyewe tupo na tuko tayari kuyafanya. Kwa hivyo kazi yenu nyingine ya Vunja Ukimya na CCM wilaya mjini, mwanze kazi ya kueleza mafanikio yetu na kujibu hoja zinazoibuliwa na rafiki zetu hawa na watani wetu. Kazi nyingine iliyoko mbele yetu ni maandalizi ya uchaguzi wa 2025. Nguo ya Ijumaa inavuliwa Alhamisi. Kwa hiyo Vunja Ukimya na wilaya mjini na wilaya zingine, sasa mjitayarishe kwa sababu ya maandalizi ya uchaguzi. Na maandalizi ya uchaguzi, kwanza unaitazama nguvu yako koje, alafu unamtazama unashindana naye yukoje, kisha unajipanga, unajiwekea mkakati wa kutafuta ushindi. Na ndio hapo niliposema kwamba kila mmoja tunamshirikisha akafanye wajibu wake. Tutumie nguvu zetu zote, tuwatumie wanachama wote, wapenzi wa chama chetu katika kuhakikisha kwamba tunatafuta ushindi wetu. Kwenye suala la ushindi hakuna mjadala, lazima CCM ishinde 2025. Na rafiki zetu wajue kwenye hili hatuna compromise, tuna ushindi sisi. Kwa hiyo twende tukafanye kazi kwa pamoja ya kujipanga vizuri, tushirikiane vizuri, tutafute ushindi wetu wa 2025. Na dalili zote zipo za ushindi, lakini lazima tufanye kazi, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo mimi naona kwamba licha kwamba kamati ile ushindi ilikuwa na vijana ya Vunja Ukimya, hii kazi wenyewe hasa ni vijana.
Na vijana ndio wafanya kazi hii. Wazee tupo kwa ushauri, na wakati mwingine tuko tayari kuingia kwenye ulingo, twende kazini pamoja, lakini watakaoongoza kazi ni vijana wetu. Na kwa sababu nataka kupeleka ujumbe ufike kwa walengwa, ufike huko mashinani, lazima mshirikiane na makundi mawili. Vijana lazima mshirikiane na wanahabari, mkae nao wanahabari, mnao hapa ndugu zenu, muambie vizuri ujumbe wetu huu uwasilisheni kwa wahusika. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili, nimeona tuna wasanii wetu wazuri, wana michezo wazuri. Kwa hiyo lazima vijana mshirikiane na wasanii na wana michezo, wapeleke ujumbe wa CCM. Msiwaache makundi hayo yote yawe ya CCM. Wale jamaa nataka kusema hawana mwanahabari, mnaingie. Wanamichezo mnaingie. Wasanii nao nyie. Kwa hivyo kazi yenu vijana nyingine sasa, kamati hii yetu hii ya Vunja Ukimya ikakae na wanahabari, ikakae na wasanii na wana michezo, tukapeleke kwa wananchi kazi tuliyoifanya. Maana wale wengine wanaharibu kwa maneno mazuri tuliyoyafanya. Sasa lazima mazuri yetu yafike na wananchi wayafahamu yaliyofanyika, na amefanyika mengi kwa uwiano mzuri, Unguja na Pemba, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, katika majimbo, kwenye wadi zetu na katika kila sehemu ya utawala nchi yetu, maendeleo yapo na yanaonekana. Kinachotakiwa ni kuyasema na kuyazungumza. Kwa hiyo Vunja Ukimya hii sio wilaya mjini. Naunga mkono alichosema mwenyekiti wangu wa mkoa, iende na kwa wilaya zote Unguja na Pemba, tuanze kazi. Sisi leo tunafika Firimbi na kazi ianze. Lazima tujue wananchi wanataka nini, mahitaji yao ni nini, tuwasikilize, ikisha tuwahudumie. Yako mambo wananchi wanayazungumza, tusidharau, tuwasikilize. Yale ambayo tumeshayafanya tunaendelea kuyafanya, na kama yako mapya wanataka tuwafanyie, tuwasikilize, tunayarudisha sisi kama chama, tutayapeleka serikalini yapate ufumbuzi. Tusiogope kusikiliza wananchi wetu, na njia moja ya kuwasikiliza wananchi ni kwenda tukakutana nao. Kwa hivyo kazi nyingine ya wilaya na kamati yetu ni kwenda tukaonana na wanachama na wananchi na wapenzi wetu, kuambia tunayafanya, kuambia dhamira yetu na mwelekeo wetu na juhudi kubwa inayochukuliwa na rais wetu katika kujenga nchi yetu. Kwa hivyo huo nao wajibu mwingine lazima tuupeleke kwa wananchi, wananchi watufahamu, na sie pia tusikilize wananchi wanatuambia nini, ili nayo tuyafanyie kazi. Ni wajibu wetu kusikiliza kero zao, ni wajibu wetu kusikiliza matatizo yao, na ni wajibu wetu kisha kuyasikiliza tukayawasilisha serikalini. Kwa hivyo huko umuhimu Viongozi sisi wa CCM kushirikiana na viongozi wa serikali yetu. Lazima kuwe na mashirikiano mazuri sana kati ya chama na serikali. Serikali ni yetu, ya wananchi wote, lakini chama chetu ndicho kilichopewa ridhaa ya kuendesha nchi. Kwa hiyo lazima kuwa karibu na serikali ili yale yote ambayo wananchi wanatuambia tuyarudishe serikalini. Kwa hivyo upo umuhimu mkubwa sana wa kufanya kazi kwa pamoja kati ya chama chetu na serikali. Haiwi vizuri hata kidogo kuwe hakuna maelewano kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa chama. Hilo halifai kabisa. Kwa hiyo moja ya jambo la kulizungumza ni kuongeza mashirikiano mazuri kati ya chama na serikali. Maana serikali ndio watekelezaji, sisi ndio tutakaoyasikia yaliyopo tukayawasilisha serikalini, na makada wetu tunao, makamisa wetu kwenye wilaya, kwenye mikoa. Tunaposhirikiana vizuri, wao ndio wanatupa taarifa vizuri, tutakuwa na maelezo ya kutosha ya kushuka chini tukaeleza mafanikio yetu. Na pale ambapo kuna sababu za kutokutekelezwa kwa jambo, tutaipata vizuri, tutaweza kueleza vizuri ili wananchi wataridhika na hali hiyo ambayo ipo. Kwa hiyo tusitoe mwanya hata kidogo kwa kuwa mbali sisi na viongozi wa serikali. Lazima tuwe karibu, tushirikiane nao, tufanye nao kazi bega kwa bega, kwa sababu ni wajibu wetu pia kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio mkataba kati ya wananchi na serikali yao. Na watatuuliza tena tutapokwenda tena katika uchaguzi mwingine. Lakini kwa hivi tulivyoanza na mazuri yanayojitokeza, sina shaka yote majibu yetu yatawaridhisha wananchi. Tumeona rais wetu akifanya kazi kubwa ya kuunganisha wananchi katika nchi yetu, kuleta umoja, na sisi tunaunga mkono juhudi hizo, tunaunga mkono kwa kila hali umoja wa kitaifa, na tunaelewa umuhimu wa umoja. Unazaa amani, unazaa utulivu, unazaa upendo. Na jambo hili linapofanyika vizuri kama linavyofanyika, linatoa nafasi kwa wananchi kufanya shughuli zao bila bugdha, bila tabu. Kwa hivyo haya maendeleo ya mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanayotokea yanatokana na utulivu wa nchi. Sisi kama wana CCM hatuna budi kusimamia umoja wa kitaifa, kuhakikisha amani na utulivu wa nchi unakuwepo. Tunapopata amani na utulivu, tunapata fursa sahihi ya utekelezaji mzuri wa ilani yetu, na tunapotekeleza vizuri ilani yetu, tunajenga imani ya wananchi, na hapo ndipo unapopata mtaji wa kisiasa. Tunapozungumzia ilani na utekelezaji wake, ndio mtaji wetu wa kisiasa. Katika siasa kuna mitaji miwili mikubwa. Kuna mtaji wa jamii na mtaji wa siasa. Mtaji wa siasa ni ile imani mnayoijenga kwa wananchi, Kubali kwamba una uwezo wa kuongoza, wa kuwafanyia mambo mema na kuwaletea utulivu wa nchi na kuwaletea umoja wa nchi ili shughuli zao za maisha zifanyike vizuri. Kwa suala hili la umoja, ndugu zangu, tunapolizungumza ni letu na sisi CCM ndio wenyewe tunapaswa kulisimamia vizuri ili tutekeleze mambo yetu vizuri, tujenge msingi imara wa maendeleo ya nchi yetu, ndio mtaji wetu kwa wananchi. Na tunapoamua kushirikiana na wenzetu kufanya nao kazi pamoja, dhamira yetu ni kujenga kuaminiana ili kutengeneza mtaji wa jamii, kutoa fursa kwa wananchi wetu, kila mmoja apate fursa ya kufanya shughuli ya kimaendeleo. Lakini mambo haya pia mnaposhirikiana kufanya kazi pamoja yana wajibu wake. Haiwezekani waziri wa serikali anakuja kumkosoa rais hadharani. Kwenye kulinda umoja lazima mulinde na kanuni zake. Mkianza kwenda kinyume na kanuni zake, unauteteresha umoja. Haiwezekani na haitowezekana. Katika utaratibu wetu tuna uwajibikaji wa pamoja ndani ya serikali. Haiwezekani kabisa atoke waziri wa serikali anakuja kumzungumza vibaya rais ama makamu wa rais. Hivyo sivyo, lazima tuambizane. Na kamati yetu ya maridhiano ya upande wa CCM inapokwenda kuzungumza hili walizungumze kwamba lazima kuwe na utaratibu, tunawajibika kwa pamoja. Tukijenga barabara ni uamuzi umefanywa na serikali, unajenga barabara kwa pamoja. Huwezi kutoka huko ukaja kulaumu ndani mmeamua pamoja, haiwezekani. Sivyo, utaleta mtafaruku chini, utavunja umoja huo. Sisi CCM watu wa nidhamu, tumetulia, tunawatazama hawa ndugu zetu, rafiki zetu wanasemaje? Mnataka tuseme? Tunajua kusema, lakini sisi tunataka umoja, tunataka kuondoka hapa twende mbele zaidi. Kwa hiyo la msingi lazima ile collective responsibility iwepo. Ukizungumzia umoja usio wa maneno maneno wa kutaka kuwemo ndani tu, na wajibu wake lazima utekeleze. Usipotekeleza haliwi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapa salamu, wafahamu kwamba ikiwa atakusema ukatazi kukosoa, lakini waziri unaikosoaje serikali yako? Jiuzulu kwanza, afu kosoa. Wapo wakukosoa, baadhi ya viongozi wengine wa chama wazungumze, chama cha upande huo na chama cha upande huu, sisi na sisi tutaongea, lakini viongozi wa serikali kukosoa ndani ya serikali itakuwa si wajibu mzuri unaotakiwa kufanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, hili nalo waelezeni waziri, ili tuendeleze kuimarisha umoja na nguvu zetu na tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tumeamua kufanya kazi na wenzetu, Hii nchi yetu tuna utaratibu wetu wa kikatiba, tunauheshimu na tutakwenda nao. Nimalizie kwa sababu ya muda na kwa kuwa tutapata nafasi siku nyingine tuje tukutane zaidi, suala zima la uhai wa chama chetu. Tukataka tusitaki, CCM ndiyo jahazi yetu inayotuvusha wana CCM na wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo madhubuti wa Chama cha Mapinduzi ndio uhai wa nchi yetu. Wengine watakuja watakuwa na maneno mengi, lakini uzito wa mambo, shida za wananchi wa nchi hii, mafanikio yao yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wajibu wa Chama cha Mapinduzi kuimarika kila siku ni kazi ya wanachama kukiimarisha chama chetu. Kwa hiyo kazi iliyo mbele yetu wana CCM sote wa wilaya hii ya mjini na wilaya zingine zote ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za chama. Na moja katika kazi za chama ni vikao vyetu. Lazima vikao vya chama, vya kikatiba na vingine muhimu, tukae tushauriane mambo. Hata kwenye kujibu hoja, ndugu zangu, tukishauriana tunaziweka vizuri zaidi kuliko hoja ya mtu mmoja mmoja. Vikao ndio uhai wa kwanza wa chama chetu. Lakini lingine, na makamu mwenyekiti wetu anazungumza sana, ni suala la chama kujitegemea. Tunao wachumi ndani ya chama chetu, tunao watu wana uwezo mkubwa ndani ya chama chetu, tunao watu wanaweza kubuni mambo na miradi ya chama, chama kikajiwezesha kikubwa zaidi kiuwezo. Tufanyeni kazi hiyo. Huwezi kuendesha chama bila fedha. Nataka mafunzo, nataka vifaa, vitendea kazi. Lazima tujenge chama chetu vizuri kiuwezo, kiuchumi. Kwa hiyo tushirikiane na tumsaidie makamu mwenyekiti wetu katika kuhakikisha kwamba chama tunakijenga kiuchumi. Na nyinyi vijana mnao uwezo huo, naamini tunaweza kufanya kazi kwa upana zaidi, tukaweza kufanya vizuri, kutengeneza uwezo mkubwa zaidi, na tukajitayarisha kwa mambo yetu yote yakiwemo ya uchaguzi mapema, na fedha zikazalikana ndani ya chama chetu. CCM oye! Jengine muhimu kwa chama ni kwenda kutafuta busara za wazee wetu. Wazee wetu wameongoza chama hichi muda mrefu, wana uzoefu mkubwa na mawimbi makubwa yamepita mikononi mwao. Wanajua ya leo, wanajua ya jana, na wanajua yatatokea nini mbele. Nendeni mkawaone, mwasikilize mawazo yao. Ninamshukuru sana Mzee Haji, tuko naye leo hapa, ana wazee wenzake wapo. Nendeni mkawaone, mwapitie wanachama, mzungumze na wanachama, ndio kujenga mori na nguvu ya chama huko. Sasa tunaanza tuvunje ukimya kwa kuvunja kweli. Twende tukaone wanachama, tukaongee nao, tusikize maoni yao na tuyatekeleze kwa vitendo. Ni haki ya kila mwanachama kutetea chama chetu. Kwa hiyo tuwapeni fursa wanachama wajue yanayoendelea, wajue mtazamo wa chama chetu, na tuwashirikishe katika kufanya kazi hizi za chama, na wote wawe tayari ikifika wakati wa uchaguzi Wasimame mbele kufanya shughuli za uchaguzi. Tunataka wanachama wetu, wapenzi wetu na wananchi wote wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini kwa mazuri yanayofanywa na busara tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tutafikia mahala pazuri, tutafanya kazi nzuri ya kuimarisha chama chetu na kushirikiana pamoja tukajenga nchi yetu. Naelewa kwamba katika kufanya mambo hasa ya uongozi wa nchi zinakuwepo changamoto. Kwa hiyo changamoto nazo tuzizungumze, tuzipatie ufumbuzi. Mwana CCM hatakiwi kulalamika. Mwana CCM alipo popote ni kiongozi, tumesema anatakiwa aoneshe njia, atoe dira ya mafanikio ya kuondosha changamoto. Mwana CCM anapoona ipo changamoto, wajibu wake ni kwenda kwenye uongozi wake wa chama, kwenye tawi lake, kwenye shina lake, wakayazungumza wanayaona ni changamoto, ili tupate ufumbuzi mzuri, tushauriane vizuri, tuendeshe nchi yetu kwa furaha na salama.
Hii ni Maganga TV.